Kuhusiana na mpango huu ambao ni bora zaidi katika kuimarisha afya ya mama na mtoto.
Kuna magavanas wote 47 wamesaini ile kitu tunaita IPA, Intergovernmental Participatory Agreement. Yaani kusema mimi kama county nimekubaliana kuingia katika hii mpango.
Mpango huu.
Na walisaini hiyo huko Weston kitambo, mwezi moja hata kabla rais haja launch program. Na mojawapo ya hiyo agreement inasema maneno yote ya RAMCA, yani inamaanisha reproductive, maternal, newborn, child, adolescent health. Mimi mwenyewe kama gavana nitatii manani.
Nimekubali.
Na wote 47 wamesaini.
Wote wamekubali.
Wote wamesaini, si hata wamesaini unless wajui ni nini wamesaini. Na wote tena 26 wakakuja State House. Sasa na pia tumekuwa tukiongea kama Thursday hii Thursday, tarehe 11 niko na chief officers wote. Chief officers wote Wa kaunti zote Kisumu tunakutana hapo Siala.
Wa kaunti zote.
Tumewaita kwa sababu rais ameshafanya kazi yake. Ameshaenda akaleta pesa. Akasema SHA lipa 4 billion kwa maternity. Na kwa saizi SHA imeshalipa, na hii 4 billion ni ya dispensary na health center peke yake. Kuna hii hospitali kubwa tena tuko na pesa yao. Unaelewa? Rais ameshasema napeana 1 billion, hakuna mama anunue dawa. Unaelewa? Rais ameshasema wacha niite hao magavana wenzangu, sisi wote kama viongozi tufanye kazi. Unaelewa? Waziri amefanya kazi yake. Sasa sisi tunaenda tena kufanya kazi yetu. Sasa tumeitana sisi. Unajua chief officer ni kama PS wa county. Sasa mi nawaambia sasa wewe kama chief officer, hii ndio mpango. Unaelewa? Hao wenyewe wakitoka huko tunaenda tena kwa mahospitali, kila hospitali. Ndio maana tumejipatia 6 months. Ndio nisikuja hapa naongea tu na hakuna kitu inafanyika huko chini.
Na wale ambao watapatikana kwamba hawajazingatia yale ambayo wamekubaliana, hatua zitakuwa zipi ama kwa wakati huu tutakuwa ni kuzungumza?
Oh, hatua itakuwa kali sana. Kwa hii kitu yenye tunaita EWENE, tunasema no shame, unaelewa? Lakini pia tunasema kama wewe hautafanya kazi yako mzuri na mama ama mtoto hapoteze maisha yake ambayo tungeokoa, utajipata hatarini sana.
Kwa hivyo sio kuzungumza tu. Kuna wengine
Unajua tulikuwa na wale tunaita regulators. Regulators ni kama medical council, kama nursing council. Na tumesema kuna kitu tunaita competency tracking. Competency tracking inamaanisha kila mfanyikazi tutakuwa tunaangalia vile kazi yako inaonekana kwa mama na kwa mtoto. Na sio kuonekana tu, vile au wenyewe pia wamehisi kuhusu
jinsi ambavyo wamepewa huduma.
huduma. Sasa ile tunaita, wacha niseme kwa kimombo ndio watu wanisikie. Experience ya mama ni muhimu. The outcome is also muhimu. Hii maneno ati mama ameenda nyumbani, ati bora ameenda na mtoto, hiyo hakuna. Mama lazima atibiwe na heshima.
Na heshima.
Na pia tunahimiza wazee, tunaita kuna ile wale tunaita male champions. Tafadhali usipatie mama mimba na yeye anaenda hospitali peke yake, kwa sababu kuna mawaidha mingi, kuna anxiety, kuna vitu mingi. Tunataka familia ikuwe ndio maana
Umenikumbusha mtu ambaye amekuuliza, muulize.
ndio.